Mwanamke ameshindwa kunyooshwa na wazazi wake kwa tabia hizi tano. Je, unafikiri wewe itakuwa ni rahisi kuweza kumbadilisha? Ni muhimu sana kujua kwamba kuna tabia tano ambazo kama mwanamke atakuwa hajabadilishwa na wazazi wake, fahamu kabisa kwamba wewe ni ngumu sana kuweza kuzibadilisha. Tabia ya kwanza ni tabia ya kuishi katika uongo. Ikiwa mwanamke au binti ambaye unatarajia kufunga naye ndoa hajanyosha na wazazi wake juu ya tabia ya kudanganya au kuishi katika uongo, fahamu kabisa kwamba utakuwa unadanganywa kila kitu katika hiyo ndoa. Na pia jambo lingine, ikiwa mwanamke au huyo binti hajafundishwa kuwaheshimu wazazi wake, yani au kuwaheshimu watu wakubwa, fahamu hata wewe hatakuheshimu katika ndoa. Na pia ikiwa wazazi wake hawajamfundisha au kutomuonya kwa kuwa malaya, kwako wewe atakuwa malaya. Yaani kama wazazi wake walikuwa hawamtilii changamoto katika malezi ya kuacha umalaya, kwako wewe itakuwa ni jambo la jepesi kufanya umalaya. Na pia jambo lingine, ikiwa au tabia ya kupenda mali za wanaume au pesa za wanaume, ikiwa wazazi wake hawajamzuia, fahamu kwako wewe atafanya zaidi ya pale kwa wazazi wake alipokuwa naishi. Na pia tabia nyingine ni tabia ya kutomzuia kuwa na tabia, yani na ubinafsi ya kuua. Ikiwa mwanamke wazazi wake hawajamfundisha juu ya kuacha na ubinafsi wa kuua, fahamu hata wewe ni rahisi kuua ikiwa kutakotokea sababu ya aina yoyote ile katika hiyo ndoa. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu hilo. Kama unahitaji kupata ushauri au video za kufanya mapenzi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwa namba 0713 72 87 36. Naitwa Isaac.